Kamishna msaidizi wa magereza Daima Mwalosha, niko makao makuu ya Jeshi la Magereza Dodoma, katika ni mjumbe wa dawati la jinsia wa Jeshi la Magereza. Leo tarehe 5 Aprili 2024 tuko katika chuo cha KPF hapa Morogoro, ambapo tulikuwa tunatoa elimu kwa askari wanafunzi wa sergeant course. Tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya dawati la jinsia katika Jeshi la Magereza, ambapo kwa ujumla tulizungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa watoto na namna ambavyo Jeshi la Magereza limejizatiti katika kukabiliana na tatizo hilo. Tukiwa hapa tumeweza kuwaelimisha vya kutosha askari hawa na tumewataka wanapofika katika vituo vyao basi wakaweze kwenda kutumia vyema elimu hii ambayo tumewapa leo, ili tuweze kabisa kwa ujumla kutokomeza ukatili wa kijinsia katika Jeshi la Magereza, lakini katika jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyazungumzia kwa leo ni pamoja na masuala ya ukatili wa kiuchumi ambao unafanyika, ambao uko katika jamii zetu, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia ambao unawapata kwa watumishi wetu pamoja na jamii zetu ambazo zinatuzunguka pamoja na familia zetu. Na tumefanya elimu hiyo kwa ndani sana kwa kuwaelimisha vya kutosha askari wetu. Lakini vile vile tumewaeleza kwamba kuna madawati ambayo yameundwa katika kila kituo, katika kila gereza mikoani kote na nchi nzima katika Jeshi la Magereza. Tumewataka sana waende wakatumia hayo madawati ili kuwaelimisha jamii ambayo tunayo, ili kuhakikisha kwamba masuala yote ambayo ya kikatili ambayo yatakuwa yanatokea katika vituo hivyo, katika magereza hayo, yaweze kushughulikiwa na viongozi ambao na yale madawati ambayo yako katika maeneo yao ya kazi. Tumewasihi sana kwamba wakasimamie vizuri na wakaweze kuwaendesha vizuri hayo madawati, wakashauri vizuri wakuu wa magereza, wakuu wa vituo, kuhakikisha kwamba madawati yanafanya kazi vizuri, lengo likiwa ni kwamba ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto uweze kutokomezwa kabisa. Lakini vile vile pamoja na hayo tumewahakikishia kwamba kwa sababu Jeshi la Magereza limeendesha mchakato wa maboresho ya mitaala, sasa hivi limefikia hatua ya hii elimu ya ukatili wa kijinsia kuingizwa katika mtaala. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, baada ya huo mtaala kuwa umeidhinishwa na mamlaka zinazohusika, elimu hii itakuwa inaanza kutolewa kuanzia kwenye vyuo vya awali na vyuo vyetu vingine vya Jeshi la Magereza. Kwa hiyo ina maana watumishi wote ambao watakuwa wanaajiriwa Jeshi la Magereza watakuwa na uwezo wa kupata hii elimu kuanzia mwanzo kabisa watakapokuwa wanaajiriwa. Na kwa vyovyote vile elimu hii kwa sababu watakuwa wanaipata kuanzia mwanzo, madhara yatapungua kwa kiasi kikubwa sana yale ambayo yanahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumewapa hiyo imani na tunaamini kabisa kwamba mkuu wa jeshi, kwa sababu anasimamia hili swala la dawati la jinsia na amesimamia mabadiliko na maboresho ya mitaala katika Jeshi la Magereza, na tunashukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasimamia kwa karibu swala hili la masuala ya ukatili wa kijinsia. Basi mamlaka zinazohusika kwanza, mara watakapokuwa wamepata nyaraka hiyo, wataidhinisha mapema sana ili waweze kuanza kutumika, ili sasa kuunga mkono jitihada ambazo zinafanyika na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuunga mkono jitihada ambazo zinafanyika na mkuu wetu wa jeshi Afande CGP Ramadhan Nyamka. Kwa ujumla jeshi letu liweze kubadilika na kuenenda vizuri kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Nashukuru sana.
Asante sana.
Kuna aina ziko pale zimeainishwa. Ya kwanza ni kiuchumi, kuna ukatili wa kiuchumi, lakini kuna ukatili wa kimwili, kisaikolojia na kingono. Hivi ndio ukatili wote huu unafanyika kwenye jamii zetu, na sisi ndio wafanyaji na sisi ndio wafanyiwa, si ndio eh? Haya, tuanze na ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi unakuwaje basi? Mtu wanasema kukatazwa kufanya kazi halali za kipato. Mfano, mwanamke una kigenge chako mwenyewe umeanzisha nyumbani pale, mume wako anasema hapana, mimi sitaki kufanya hizi kazi. Lakini akifanya kazi mnasaidiana, mume wako akifanya na wewe ukifanya, angalau unapata, inawasaidia pale kuendeleza familia yenu. Lakini kuna kunyimwa haki ya kumiliki mali. Mtoto wa kike ana haki ya kumiliki mali, si ndio? Tumesoma pale kuna usawa wa kijinsia, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ana haki sawa na yeye ya kumiliki mali kama anavyomiliki mtoto wa kiume.
Kazi yetu sisi ni kujumuisha watu wote bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali haiba, bila kujali kabila, utaifa, udini, itikadi, maumbile, tabaka wala tamaduni za aina yoyote. Sisi wote ni wamoja. Lazima tuwe wazalendo. Leo tumeona picha ya Mama Samia.
Hatujamaliza. Fursa sawa, majukumu wote. Fursa nitakazozipata mimi na wewe lazima ufanye nini? Haya, tunaingia uvumilivu sifuri kwa unyanyasaji wa kijinsia. Tunaamini kwamba utakapopata matokeo, kwa sababu umeshajifunza, utakuwa ni mtu wa kwanza kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na ukatili wa nini? Wa kijinsia. Kwa hiyo utakapokuwa uvumilivu, kama mimi sivumilii wala sikubali, nitatoa taarifa ya jirani, mtumishi mwenzangu, ama yeyote yule naye anafanyia ukatili, nikazipeleka sehemu husika, basi mimi nimefanya nini? Nimevumilia sifuri. Sawa sawa, eh? Lakini pia ushirikishwaji katika maamuzi. Mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume, lakini tukishirikishwa pamoja tunatoka na kitu hiki kimoja, kwamba sio mwanaume tu, hata mwanamke anapaswa kushirikishwa katika kutoa maamuzi. Lakini pia mabadiliko ya nini? Mojawapo ni mabadiliko tunayoendana nayo sasa hivi ya masuala ya mitandao, yanabadilika kila mara. Kwa hiyo tutakapokuwa pamoja katika kukemea yale yote yanayoenda kinyume na maadili, yanayoenda kinyume na tamaduni zetu za Kitanzania, yale yote sisi tunasema tukiwa kwa pamoja tunapata kanuni zile, lazima tutazuia nini? Ukatili wa kijinsia. Lazima tutazuia nini? Ukatili wa kijinsia. Lakini pia kuna masuala muhimu katika kuzuia na kupambana na ukatili wa kijinsia. Masuala muhimu katika kuzuia na kupambana na ukatili wa kwanza kabisa ni kukuza usawa wa kijinsia katika sera zote za jeshi la magereza. Na mnaona sasa hivi tuna marapia wanawake, wakuu wa vitengo makao makuu ni wanawake, lakini naona mpaka sasa hivi tuna mkuu wa gereza mwanamke. Amesema afande mara ya kwanza, si mmemwona? Nani anatoka Kongo hapa? Nani anatoka Kongo? Yule pale. Kwa hiyo kule tuna mama ni mkuu wa gereza la wanaume, lakini yeye ni nani? Kwa hiyo ni kukuza usawa wa kijinsia, na swala hilo tunaliangalia kwa makini mkubwa. Kamishna Jenerali anasisimamia na ndio maana tuko hapa. Lakini pia kuendeleza mitaala inayozingatia masuala ya jinsia katika vyuo vyote vya jeshi. Nadhani kipindi kinachokuja mitaala yote itakuwa imebadilika. Sawa eh? Na sisi dawati la jinsia tutakuwa miongoni mwa hiyo mitaala mipya inayokuja. Wale wanaotufuatilia wanaona ile ngazi imeshafika sasa hivi, nadhani iko kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja saini, maisha mengine yaendelee. Lakini mitaala yetu yote itazingatia usawa wa jinsia. Ajira na maendeleo ya watumishi, ajira mnazoziona zile zote zinazotokea, tunaangalia pia masuala ya usawa wa kijinsia. Sisi wanawake, kutokana na nature ya kazi yetu, hatuwezi kuwa sawa na wanaume. Umenielewa? Uhalifu wa wanaume ni mkubwa kuliko uhalifu wa wanawake. Kwa hiyo hawa watakapoambiwa 100, sisi lazima tuende 30. Kutokana na hali ya nini ilivyo. Hatuwezi kufika 50 kwa 50 hata siku hii. Hilo tunalikataa. Utawala bora tulionao ni pamoja na kuzingatia masuala ya kijinsia jeshini, na huwa mnatuona. Wangapi wanatoka makao makuu? Wangapi wanatoka makao makuu? Hamna huko. Kwa hiyo usawa wa kijinsia haupo. Haya bwana. Sasa pale la kwanza kabisa unaloliangalia ni utawala bora pamoja na kuangalia masuala haya, kwamba utakapokuwa tuna discuss maendeleo ya kijeshi, lazima maafisa wa kike wa ngazi za juu wafanye nini? Wawepo na wapewe nafasi ya kuzungumza na nini wanaona. Haya, utamaduni wa taasisi na mabadiliko. Utamaduni wa taasisi nimeshauzungumzia hapa, ni pamoja na hilo swala la ajira. Sawa eh? Sisi mfungwa wa kiume alindwi na mfungwa wa kike alindwi na mfungwa. Huo ni utamaduni wa jeshi la magereza. Huwezi wewe ukaja umepewa nafasi, umekuwa bosi siku mama kwenye mng'orosha hapo siku za mbeleni, unaanza kuleta swaga zako, unajua wewe lazima uende kwa huyo. Sasa utamkagua. Ukimkagua tu tumefika, my dear friend. Tuko pale kukuharibia utaratibu wa maisha yako kwa sababu utakuwa mwenye dhambi. Okay, sasa mimi naomba nimalizie hapa kwa siku ya leo. Ninawaomba huko mnakorudi vituoni mkavitumikie vyema vyeo vyenu, kwa sababu kucheza na swala la ukatili wa kijinsia, sisi tuko nyuma yako. Sasa utatuelewa vibaya, lakini hatutakuangalia usoni kwa sababu tumeshafundisha hapa, sawa eh? Lakini mkaangalie ndoa zenu, mwende mkaangalia wasichana wa kazi, mwende mkaangalia watoto wadogo, msiwe bize sana, wakagueni watoto, waangalieni, ulawiti umekuwa mkubwa. Mnanielewa? So unafika unabadilisha shati ya juu, t-shirt, huku suruali, huku buti, huko bwana. Hujui mama nyumbani amepata shida gani, hujui watoto wamepata shida gani, hawana muda wa kukuona. Wewe ni mtu wa kukimbia kimbia tu, hutoi pesa za matumizi kwa hivyo, na laana ya mke inafika. Niwaambie kabisa. Kwa hiyo swala la kuangalia familia ni jukumu la mwanaume, ukisaidiana na kiwiliwili chako ambacho ni mwanamke. Ukiona ndoa imekushinda, vyombo vipo vinavyohusika na hayo mambo. Acha chagua unamwona anafaa muweke. Ila sasa angalizo, wale watoto itakuwaje? Kwa hiyo unapofanya vitu vyako vyote tuangalizie watoto wetu.
Kwa sababu ni taifa la kesho. Mtoto anaanzia kuandaliwa leo. Kwa hiyo naomba tupendane, tujaliane. Mimi nawatakia heri katika majukumu yenu mapya, lakini nawatakia heri mtakapomaliza, basi mrejee salama vituoni kwenu.
Kwa majina ni namba 3938 Koplo Kasimu Mndeme, natokea mkoa wa Kilimanjaro, niko hapa chuo cha KPF kwa ajili ya mafunzo ya Sergeant Course. Kwa maana hiyo napenda kumshukuru Kamishna Jenerali afande wetu Nyamka kwa kutuletea dawati la jinsia na kutuletea viongozi wetu kutoka makao makuu wanaohusika na dawati na kutuelimisha, na tunashukuru tumeelimika, maana kuna vitu vingi tulikuwa tuvifahamu na sasa tumevifahamu. Tutatoka hapa, tutakaporudi vituoni tutaenda kutoa elimu ya kutosha katika shule mbalimbali za sekondari na msingi, kulea familia zetu zinazotuzunguka ili kuijenga na kuweka hali nzuri na kutokomeza kabisa matatizo ya ukatili wa jinsia katika jamii zetu. Na kwa maana hiyo basi tunawashukuru maafande wetu kwa kutufundisha aina za ukatili wa kingono, kimwili, kisaikolojia, na tumeelimika zaidi na tutalifanyia kazi tunaporudi katika vituo.
B29 mwanafunzi William John Nyangasa. Na hatuna budi kumshukuru Kamishna General kwa kutuletea somo muhimu sana katika chuo chetu cha KPF leo tarehe 5 mwezi wa 4. Ni kweli tumefaidika sana na masomo au mada muhimu ya dawati la jinsia. Haya mambo katika jamii au katika jeshi letu yapo na yapo katika pande kuu zote mbili, kwa wanawake na kwa wanaume, pia kwa watoto na binti wa kazi. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo tunamshukuru Kamishna General kwa kutuletea somo hili na kuja na maafande wamekuja wametupa elimu mbalimbali kuhusu masomo hayo. Sababu watu hapa ni Tanzania nzima, watu wametoka katika magereza tofauti tofauti. Walikuwa kuna baadhi ya askari hawajui nini maana ya dawati la jinsia, lakini wamejua na tumejifunza dawati, nini maana ya dawati la jinsia na umuhimu wa dawati la jinsia. Kwa hiyo nipende kumwomba Kamishna General azidi kutoa fursa nyingine kwa kozi zingine, sio hapa tu, pia hata chuo cha maafisa STA Ukonga, pia chuo cha mafunzo ya awali chuo Kiwira, itapotokea kozi ya wataalamu wa dawati la jinsia waende wakatoe